Kasaco TV, we make it happen.
Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Ah, mwanangu, kuna vitu sielewi hapa yani. Kuna washikaji hapa, unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapa wanifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service?
Ndio, unafeli wapi? Kampuni ya KTS inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama green card application, citizenship application, travel document application, replacement for all USCIS documents that lost, BMV interpretation, help IOM payment setup, ticket booking, food stamp application, Medicaid application, Tanzania visa application, job search, family legal shield. Hayo yote ni tisa, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na KTS. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe.
Yes, na karibu ujambo katika uwanja wa zone ya 9, uwanja mwekundu, uwanja una historia kubwa kabisa, ukiwa nami Ishara Update, lakini pia naongozana na Omi Khan Kikofia. Leo kuna moja kati ya michezo ya kibabe, michezo ya kulipa kisasi, lakini pia michezo ya kuendeleza adhabu. Kumbuka Deo Umoja wamemwadhibu CD3 Ghetto Boys bao 4 katika ligi ambayo tumeiacha, lakini pia bado ni nafasi ya Ghetto Boys kuja kuzitoa zile bao 4, lakini pia kuweka heshima. Mchezo mmoja mzuri kabisa ni kijani na njano katika uwanja mwekundu wa zone ya 9. Asante kwa kuendelea kuichagua Kasaco TV kuwa chombo chako muhimu cha kupatia matangazo ya moja kwa moja na burudani zote hapa kwetu kambini Nyarugusu, lakini pia bado tuko nafasi nzuri ya kufikisha hatua ya fainali ya ligi hii ya Kasaco TV Cup. Mimi ni Ishara Update katika namna ya kukuletea matangazo mazuri na yenye ladha ya kutosha kabisa kutoka katika chombo cha Lukuzi ya Balezi ya Kasaco TV Cup. Mchezo una historia nzuri, lakini pia mchezo wa kuendeleza adhabu, aidha mchezo ambao ni wa kuleta heshima. Ni Deo Umoja dhidi ya CD3 Ghetto Boys. Deo Umoja katika lineup yao wanaongozwa na Venus 30 mgongoni, kuna Faustin 13 mgongoni, kuna Shauri 14 mgongoni, kuna Atenji 21 mgongoni, kuna Abu 4 mgongoni, kuna Lukuzi ya Balezi 22 mgongoni, kuna Lebon Lebon wa Lebon 3 mgongoni, kuna Janvier password 23 mgongoni, kuna Ilembo 17 mgongoni, kuna Rodri mchezaji ambaye ana mwili wa dhahabu namba 10 mgongoni, kuna Honore 16 mgongoni, huku sabu ya Deo Umoja wakiwa ni Pierre namba 5, kuna Mwibe namba 15, kuna Dibaba namba 8 mgongoni, kuna Rashidi namba 6 mgongoni, lakini pia Valentin 18 mgongoni. Ghetto Boys wanaongozwa na Ngabire, usajili kutoka Bilombe, na 16 mgongoni, kuna Kilozo 21 mgongoni, kuna Amani namba 4 mgongoni, kuna Boaz namba 2 mgongoni, kuna Dennis password ya 5 mgongoni, kuna Sebo mlinzi wa katikati mwa uwanja namba 6 mgongoni, kuna Masiriji namba 18 mgongoni, kuna Zuberi 13 mgongoni, kuna Wilonja namba 8 mgongoni, Lobenga usajili huu ambao una faida kubwa sana kwa upande wa Ghetto Boys akiwa na Huzi namba 3 mgongoni, kuna Elias namba 12 mgongoni. Sabu ya CD3 Ghetto Boys akiwa ni Alima, kuna Valeri, kuna Musa, usajili pia ambao una faida, kuna Msombwa, kuna Jesus. Mchezo wa kulipa kisasi, lakini pia mchezo wa kuendeleza adhabu katika uwanja mwekundu zone ya 19 Stadium. Uwanja mzuri katika pembe hizi za Burundian, uwanja ambao ni mkubwa, lakini pia una historia ya kibabe kabisa kuweko kushuhudiwa hapa kwetu kambini Nyarugusu. Update. Yes, karibu na ujambo katika uwanja mwekundu zone ya 9 Stadium ambapo tunakwenda kushuhudia 90 za maangamizi, mchezo ambao unahitaji pointi tatu muhimu, lakini pia bado ni mchezo ambao unahitaji kuendeleza heshima, aidha kutoa ile aibu ya mtu kula nne katika ligi ambayo ilipita. CD3 Ghetto Boys walishuhudia maajabu kutoka katika mguu wa mtu hatari kabisa katika uwanja ule, walipokea bao 4, lakini pia bado wanao nafasi ya kufanya remontada leo. Karibu katika uwanja wa zone ya 9, uwanja mwekundu, uwanja wenye historia nzuri kabisa. Katikati mwa uwanja Rodrigo ameanza mali. Asante Mungu kutupatia nafasi tena hii ya kushuhudia mchezo mzuri kama huu. Janvier.
Mali imeanza kwa nyuma, eneo la sifuri kabisa kwake Abubakari pembezoni mwa uwanja, ficha mali vizuri, imeondoshwa michezo hii na Sevo, lakini bado nafasi iko wazi kabisa. Mchezo bado una pressure ya hali ya juu, ni kujitafuta na kujipanga. Pasi nzuri kwake Honore, amecheza heda pembezoni mwa uwanja katika njia za Faustin. Faustin fanya block, lakini haijawa na faida. Mali imezama nje na imekuwa ya kurusha, ni kwa faida ya DE Umoja. Weka cross kule kutafuta lango, mali imeondoshwa katika njia za kupita. Weka katika timu ya uwanja, ameweka back pass Wilonja. Tayari madhambi yamechezwa, faida wanayo CD3 Ghetto Boys. Wilonja weka cross kulitafuta lango huku, shambulizi nzuri kabisa. Habu anajaribu kuweka ulinzi pale, Masiriji weka cross, lakini Abu ameweka mguu. Ni kona ya kwanza kabisa ya dakika moja tu pekee, kona kwa faida ya CD3 Ghetto Boys. Dakika moja tayari wamepata faida ya kona CD3 Ghetto Boys. Ni namna gani wanatudhihirisha wanahitaji kurudisha heshima yao baada ya kuvua nguo mbele za watu na kupokea bao nne ambazo itabaki kuwa historia katika uwanja ule. Weka cross kulitafuta lango, Venas ameunawa, lakini tayari pumzi ya moto ilikuwa imelia kwamba kuna madhambi yamechezwa. Venas weka kabumbu mahali pake. Abubakari pokea zawadi kutoka kwake Venas. Abu ana press na kabumbu, weka pasi rula katika njia za kupita kule, lakini mali imezama nje.
Namsumbua abu namsumbua
Mali imewekwa Abubakari Atenji pembezoni mwa uwanja kule. Lebon wa Lebon, mwili wa dhahabu, sogeza kabumbu katika pointi. Honore ameweka hera, nafasi nzuri imepatikana. Ilembo mali imepotea. Sebo ameiweka katika njia za kupita, back pass eneo la sifuri kwake Dennis, weka level ya juu kwake Masiriji, ameidhamisha nje kwa hida. Mali imekuwa ya kurusha kwa faida ya DE Umoja. Katikati mwa uwanja Masiriji weka pasi nzuri Wilonja, lakini tayari imetafsirika kuna madhambi yamechezwa. Free kick ya dakika ya tatu tokea mchezo kuanza, bado faida wanayo DE Umoja.
Na akana wake upoda, anapenda mapoda ule.
Akosagi poda, akosagi poda na takosaga poda.
Kuna kule kuna nini?
Yule refa akosagi poda na hata kosaga poda.
Poda, ni poda
Free kick ya kwanza imewekwa level kutafuta lango, lakini imeondoshwa na Dennis pembezoni mwa uwanja, anajaribu kuficha mali vizuri. Elias ondosha kabumbu katikati mwa uwanja, ameipokea vizuri Lobenga katika njia za kupita, mali imekuwa ndefu, imedhamishwa nje na Atenji mwili nyumba. Mali ni ya kurusha kwa faida ya CD3 Ghetto Boys katikati mwa uwanja. Lobenga anza sifuri kabisa kwake Amani. Amani weka level, Elias pokea dhahabu. Elias ficha mali vizuri, Lobenga pasi nzuri, jaribu kuficha mali. Zuberi sifuri kwake Amani, weka cross kulitafuta lango kule pembezoni kule kwake Masiriji, pokea dhahabu, lakini wingu liko pale. Lebon wa Lebon ameondosha mali, bado nafasi wanayo, jaribu kuficha mali vizuri, lakini ukuta bado ni mgumu. Kilozo, mali imekuwa ya kurusha kwa faida ya CD3 Ghetto Boys. Kabumbu umesogezwa, Ilembo kutana na mwili nyumba Boaz pembezoni mwa uwanja kule. Kilozo alijaribu kufanya ujanja lakini imekataa. Mali imekuwa ya kurusha kwa faida ya DE Umoja.
Mimi nilikuwa hata
Sifuri huku kwake Abu Bakari katikati mwa uwanja katika njia za kupita, amewekewa mali Ilembo, imekuwa ndefu na imefika kwake Ingabire, usajili kutoka Jeshi Bilombe Majogo. Dennis anapanda na kabumbu, weka pasi katika njia za kupita, lakini imekutana na Lebon wa Lebon, mwili wa dhahabu. Lebon weka pasi rula kule, lakini imekataa. Tayari alikuwa amemuona Honore, lakini Ingabire yuko makini.
Timu gani ile ligi na
Pokea dhahabu,
waga
penya na mali, weka pasi nzuri Kilozo, lakini imekataa. Mali imekuwa ya kurusha.
ogopa.
Nganya aba.
Hakuna ogopa.
Ndio mechakia kwanza kucheza bwana.
Hata kama hata
Angai na aba ken.
Kilozo cheza pasi mkaa, mali imekuwa ya kurusha kwa faida ya Dea Umoja.
Kilozo la mjana.
Mchezo ambao ni wa kulipa kisasi na kuendeleza heshima. Wanaolipa kisasi ni CD3 Ghetto Boys, lakini pia wanaoendeleza heshima ni Dea Umoja. Katika ligi ambayo imepita, CD3 alipokea kamba 4 za dhahabu. Sogeza mali katika njia za kupita kule, eneo zuri kabisa. Honore jaribu kucheza heda, lakini imekuwa cha mtoto, nafasi ametoa Ingabire.
Ule gaje hata mitaani ule.
What a header Honore! Ni kama ilikuwa dhaifu hivi, lakini ilikuwa imelenga lango. Ingabire anatudhihirishia ni namna gani alikuwa golikipa namba 1 wa Jeshi Bilombe, lakini anatudhihirishia ni kwa nini amekuja kuchukua nafasi katika klabu ya CD3 Ghetto Boys. What a save! Header ya dakika ya 6, tamaa ya bao inatafutwa.
Waga lushuti hapo. Hapana.
Ni kona kwa faida ya DL Umoja. Nafasi anakwenda kuichukua Lebon, mwili wa dhahabu.
Alipigwaga shuti acho alikuwa anachomoka hivi. Jamaa akampiga mdomo, akashika ile mkofa akapiga mpira. Na kwa kaka kwa
Lebon wa Lebon, weka cross kule, tafuta lango, nafasi bado iko ndani ya box kule, weka kamba, lakini imekataa. Off target. Jaribio la Atenji, beki mwenye nyumba. Kabumbu ni ya kuweka katika goal kick kwa faida ya Ngabire. Anza pembezoni huku, Boaz amekanyaga nyoka, mali imekuwa ya kurusha kwa faida ya Dea Umoja.
na kila mechi ya Tanzania kama ni mechi ya Simba na Yanga hivi.
Pokea dhahabu, weka cross kule Faustin, lakini imekataa. Ingabire anajihisi yuko nyumbani akiwa ndani ya lango. Usajili kutoka Jeshi Bilombe UNHCR. Dennis ficha mali vizuri Dennis, lakini kabumbu imeleta taharuki.
Bazna yako.
Ni kona ya pili kwa faida ya Dea Umoja, anakwenda kuichukua Honore.
Somo tena kesho.
Mia hapa naenda kuchukua. Mia hapa naenda kuchukua.
Lakini
Alianza funga moyo.
dada.
Honore chukua mali, corner kick.
Kitatoka nje.
Kitenga tayari kimelia namna gani? Mwamuzi ameruhusu cross kulitafuta lango. Rodrigo kulitafuta kamba kule, what a save! Ingabire Ilembo cheza heda kulitafuta lango, lakini Ingabire bado anatuambia kwamba hajalala, yuko macho.
Elembo ule mbaya sana.
Amekuwa na save mbili zenye faida na yote ikiwa ni mipira ya kichwa. What a header and what a save Ingabire. Kona ya tatu kwa faida ya Dea Umoja. Mchezo ambao umechangamka kabisa, dakika ya 8. Kona
Ndio tu
faida bado wanayo Dea Umoja.
acha maguru naye aruke kwanza chafuta.
Pumzi ya moto imelia. Ameweka cross kulitafuta lango kule, nafasi ya wazi kabisa, lakini tayari mwamuzi ametafsiri kuna madhambi amechezwa ndani ya box. Ingabire yuko chini, ameinuka na kuendelea na mchezo. Ni dakika ya 10. Mali imeanza fair play. Venas kwake Abu Bakari Atenji, pokea dhahabu kutoka kwake Abu Atenji, weka level kumtafuta Faustin. Mali imezama nje.
Imekuwa ya kurusha kwa faida ya Umoja.
Bala tena vitu vinakuwa ngumu.
Honore
Tena virefu unaga bala kimfupi.
Ilembo Bokahida Janvier ficha mara vizuri, imekataa, wanajitengenezea. Ameipokea vizuri na kuisogeza Wilonja katika njia nzuri na za wazi kabisa kwake Zuberi, lakini imekataa, ameichukua Venus.
Angezaga mpira mikono.
Faustin pokea dhahabu, fanya block.
Cheze hata.
Faustin katikati mwa uwanja kwake Rodri. Rodri Faustin kwake Ilembo. Faustin amepokea dhahabu, weka pasi nzuri lakini imekataa. Faustin bado anayo hamu ya kusogeza kabumbu, bado imekataa. Jaribu kuweka level Ilembo. Faustin ameisogeza, imekataa na Sebo.
Hata bustari hapa.
Amani Faustin, lakini mwamuzi ametafsiri kuna madhambi amechezwa. Free kick kwa faida ya Ghetto Boys. Amani nyuma ya kabumbu,
Hata ushaonesha vya ujungu.
imesogezwa kule kulitafuta lango, imeondoshwa na Abu kwa heda. Block ambayo imezalisha matokeo hasi. Ilembo weka pasi rula kwake Masiriji.
Sadaki piga kichwa hivi.
Ah, sio nani?
Masi anaficha mali vizuri, amemdanganya mtu na amekubali. Back pass eneo la sifuri kwake Kilozo katikati mwa uwanja ameipokea Rodrigo, acha upendo. What a surprise!
Nako bure
Rodrigo analitafuta lango. Rodrigo weka pasi nzuri kwake Lebo, eneo nzuri kabisa, lakini imeondoshwa na Boaz.
Balo kiaga na masifa ndo maana. Ah, ile mpira ilikuwa mbaya. Hapa
sawa sana.
Lebon ficha mali vizuri Lebon, lakini imeondoshwa na Lukozi. Jaribu kufanya block pale Lukozi. Abubakari chezewa madhambi na Masiriji,
Balimchezea ule.
wakapasi katika njia za kupita. Dennis ficha mali vizuri Kilozo. Lukuzi jaribu kufanya block lakini imekataa, mali imekuwa ya kurusha.
Kama jamaa namba 22 ule. Kila pesa kwa zuia.
Pokea thawabu vizuri Wilonja, acha back pass kwake Kilozo katika njia za kupita, imeondoshwa katikati mwa uwanja. Honore back pass kwake Janvier Honore, pokea dhahabu sifuri kwake Abubakari, weka level katika njia kule, weka pasi ya kifua. Surprise gani? Lukuzi ya Balezi, pasi nzuri kumtafuta Lebo, pasi tembea na nyoka imekataa. Denis Kilozo Wilonja huku kwake Amani, jaribu kumtafuta Elias, imeondoshwa na Faustin. Cheza Hida, mali imetulizwa, imeondoshwa na Amani, imezama kwake nani? Amekanyaga nyoka. Faustin nafasi nzuri, lakini mwamuzi ametafsiri kuna madhambi ambayo ameyacheza Zuberi. Janvier ameanza vizuri kwake Atenji. Janvier amepokea dhahabu, pasi nzuri kwake Honore, imekataa na Amani ameusogeza katika njia za kupita Zuberi, mali imezama nje na imekuwa ya kurusha kwa faida ya Dea Umoja. Faustin ficha kwake Janvier, jaribu kuiondosha Lobenga lakini imekataa. Faustin weka cross kutafuta lango. Ilembo hata pasi ya heda lakini Dennis yuko macho. Sebo Elias katikati mwa uwanja kwake Wilonja. Wilonja pasi nzuri kwake Kilozo. Kilozo na press na mali. Kilozo anamtafuta Masi, imewekwa level kwake Kilozo tena. Jaribu kuficha mali vizuri, imeondoshwa nje na imekuwa ya kurusha kwa faida ya Ghetto Boys.
Faida wanayo Ghetto Boys, mali bado ni ya kurusha kwa faida ya Ghetto Boys katika njia za kupita. Micheza hida na imekuwa kona,
Nakupata kona.
cheza shauri
Kona.
ni kona kwa faida ya Ghetto Boys, na hii imekuwa ni kona ya pili kwa faida yao, huku Deo Umoja wakiwa na kona tatu kwa faida.
Mawenga. Nyosi tu.
Dakika ya 20 bado 25 kwenda kutamatisha 45 za kipindi cha kwanza. Mchezo bado una sare tasa. Kona imekuwa ni mkaa, ameipokea Dhahabu, weka cross Elias, bado kona imekataa. Kona ya tatu kwa faida ya Ghetto Boys. Sasa kona zinasoma sawa. Lobenga anakwenda kuomba mali.
Ilipigwa kwenyewe.
Kuna mchezaji yuko chini ambaye anaonekana ni Janvier, huenda afya yake si nzuri, anajishika sehemu ambayo ni nyeti. Janvier anakwenda kuzama nje, lakini pia bado kabumbu katika position ya kona kwa faida ya Ghetto Boys.
Ndakojoa.
Vizuri amechezewa mazambi na Ilembo. Free kick kwa faida ya CD3 Ghetto Boys. Dennis mwaga maji kulitafuta lango, lakini Abubakari ulinzi ni mzuri. Elias weka pasi nzuri huku kwake Imani, jaribu kutafuta jicho la box kule, lakini Venus ameichukua taratibu. Venus kwake Atenji. Atenji anaonyesha ishara ya wapi niweke mali. Masiriji ficha mali vizuri, jaribu kumtafuta Zuberi. Zuberi amedhamisha kabumbu nje, mwamuzi anasema kwamba ni kona. Kona ya nne kwa faida ya Ghetto Boys, lakini pia mchezo bado una sare tasa katika dakika za 42 sasa. Pumzi ya moto tayari imelia kwa ishara ya mkono. Ameweka cross kulitafuta lango kule, nafasi nzuri. Honore ameisogeza. Ilembo tayari yuko pale, amechukua mali taratibu. Ilembo ficha mali vizuri. Ilembo jaribu kupress na mali imeondoshwa na Boaz. Mali imekuwa ya kurusha kwa faida ya Deo Umoja.
Anafanya sana Bakambu.
Honore anajaribu kuficha mali lakini tayari ametetewa madhambi, ni kwenda kuyazibu CD3 Ghetto Boys. Free kick, nafasi nzuri imeondoshwa na Dennis Beki Kisiki. Hili ni kuta la Yeriko ambalo wewe unalisikiliza katika vitabu, lakini pia kitabu takatifu cha Biblia kuna historia ya kuta ya Yeriko. Ulinzi mkali anausimamia Dennis, kamati ya roho mbaya. Pumzi ya moto imelia, weka cross kulitafuta lango, mchezo heda lakini mikataa. Kilozo Nilo Benga brother, Ingabire usajili kutoka Jashi Ambilombe, weka Majalo, imeendelezwa kama kumsukuma chura, lakini imekataa. Anayo Venas, sogeza mali katikati mwa uwanja. Rodrigo weka pasi nzuri kwake Honore, shambulizi Rula, nafasi nzuri Rodrigo weka kamba kulitafuta lango, ameondosha Imaguru. Shauri jaribu kuweka ulinzi na kutamisha mali nje. Goli kiki kwa faida ya Ingabire.
Leo. Matokeo. Ah, ningejua tunaenda huko. Nani?
Ingabire ameanzisha kabumbu dakika 45 sasa. Imewekwa pasi nzuri huku kwake Shauri, amefanya block katika njia za kupita katikati mwa uwanja. Janvier anamdanganya Wilonja na amekubali, mali imezama nje na imekuwa ya kurusha kwa faida ya CD3 Ghetto Boys. Kuna Manetu yuko chini, huenda afya yake si nzuri. Ni Shauri katika uangalizi wa wachezaji wenzake. Elias amefanya kumuinua Shauri ambaye ni mdogo wake kiumri. Mchezo wa miguu ni mchezo wa kifamilia. Futa kifuani, Kilozo imeondoshwa. Elias chukua mali, Shauri ameidhamisha nje. Mali imekuwa ya kurusha kwa faida ya CD3 Ghetto Boys. Katika njia za kupita bado imedhamishwa nje na Kilozo. Ndani mwa pitch fanya block, Lobenga anawadanganya, kumbe amejidanganya, lakini tafsiri imesoma kwamba kuna madhambi yamechezwa.
Wale kingine wanapenda feri sana kanzi. Wewe shamtelea sana.
Free kick ya dakika za ukomo kabisa, dakika ya 46, lakini pia bado zile dakika za kuongeza hatuzajiona. Pumzi ya moto anayesubiria Elias kuweza kucheza free kick yake yenye faida. Kipenga kimelia. Elias weka majalo kulitafuta lango, eneo zuri kabisa. Elias! What a cross Elias! Dakika za ukomo kabisa katika kipindi. Elias ameweka kamba ya cross kulitafuta lango, imekubali moja kwa moja mpaka kwenye nyavu. Elias, kisasi kimekwenda kulipwa. Kamba ya kwanza, dakika za ukomo kabisa. What a cross Elias! Elias amewadondoshea machozi ya furaha CD3 Ghetto Boys katika namna ya kurudisha kile kisasi katika ligi iliyopita ya Kasaco TV Cup. What a cross brother! Huu ndio mguu wa kushoto tunauhitaji. Katika uwanja mwekundu limeonekana bao la dhahabu. Katika uwanja mwekundu limeonekana bao lenye hadhi kubwa. Katika uwanja mwekundu watu wanafurahi. Zone ya 9 Stadium imekubali. Ni kijani sasa katika uwanja. Ni kijani sasa katika uwanja mwekundu. Ni kijani sasa katika uwanja wa zone ya 9 Stadium. Venasi yuko chini. Amelazwa Venasi. Venasi amelazwa. Mleteni drip mumweke. Maji yamekauka. Ni cross ya ajabu ambayo ameishuhudia. Ni cross ya maajabu ambayo ameweza kuiona. Ni cross ya ajabu ambayo ameshindwa kuipangua Venasi. Elias, what a player.
What a goal, what a cross! Dakika za ukomo kabisa za kipindi cha kwanza, nyavu zimetikisika. Deu Umoja wanahema, Deu Umoja wamelazimishwa kuweka katika kikao cha dharura. Deu Umoja wameingia kwenye kikao cha dharura cha kulazimishwa. Elias, what a goal! Wamerudi katikati kwa mara ya pili. Deu Umoja ni wao wameanzisha kipindi cha kwanza katikati mwa uwanja na sasa wameanzisha baada ya kupokea bao katikati mwa uwanja. Elias, what a player, what a class. Anawasabai wachezaji, anasema kwamba mimi ni usajili wa dhahabu, mimi si usajili wa kawaida, mimi ni usajili wa dhahabu. Kuna kundi limewekwa kule katika lango, kuna matibabu ya haraka anayatibiwa Venus baada ya kuona cross ya ajabu. Aliona kama jua linamshikia hivi, alikuwa jua brother, ni kabumbu ambayo imechezwa na Elias. What a goal, what a player.
Kama ni vende, kama ni kombie.
Umoya.
Deu Umoja wameanza katikati mwa uwanja tena baada ya kupokea kamba kutoka kwake Elias.
Mamimba
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika huku mchezo ukiwa na kilo moja kwa faida ya CD3 Ghetto Boys. Bao nzuri kabisa na bao ambalo litabaki kuwa la kihistoria katika ligi ya Kasaco TV Cup. Elias weka cross moja nzuri ambayo hata angekuwa nani asingeweza kuipangua. Kikao cha dharura kimewekwa kwa haraka haraka kwa wachezaji wa Deu Umoja kujadili ni namna gani watakuja kukabiliana na CD3 Ghetto Boys katika kipindi cha pili. Mimi ni Ishara Update, nitaendelea kuona wewe mpaka tamati ya ligi hii ya Kasaco TV Cup. Ni heri tu tuendelee kumwomba Mungu tuwe pamoja. Omikan Kikofia nyuma ya mitambo. Bumba.
Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Mwanangu, kuna vitu sielewi hapa yani. Kuna washikaji hapa, unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapa wanifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service?
Ndio, unafeli wapi? Kampuni ya KTS inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama Green Card Application, Citizenship Application, Travel Document Application, Replacement for all USCIS documents that lost, BMV Interpretation, Help IOM Payment Setup, Ticket Booking, Food Stamp Application, Medicaid Application, Tanzania Visa Application, Job Search, Family Legal Shield. Hayo yote ni 9, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na KTS. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe.
Yes, karibu katika kipindi cha pili ambacho ni hakimu wa mchezo wa leo wa 90 za maangamizi, huku kilo kikisoma kilo moja kwa upande wa CD3 Ghetto Boys baada ya kuweka cross nzuri kutoka kwake Shauri ambalo Venus hakuweza kutetea lango, hivyo kupelekea bao la kwanza la ushindi. Mali imeanza katikati mwa uwanja, CD3 Ghetto Boys wakiwa na nafasi imetengenezwa huku pembezoni mwa uwanja. Tayari kuna madhambi yamechezwa namna gani? Kuna mchezaji yuko chini hapa na uangalizi wa madaktari unahitajika haraka. Na mikimbio ya hatari. Musa kabumbu yake ya kwanza amechukua. Faustin, unaweza kumuita Degea, weka vizuri. Honore pembezoni mwa uwanja kwake Rodrigo, hacha mali vizuri kwake Valentin, mali imepotea. Elias anaenda kuweka wingu pale, mali imefichwa vizuri. Elias, Valentin, Dennis Wilonja, Abubakari sogeza kabumbu mbali. Michezo hii na Dennis katikati mwa uwanja, Wilonja weka kamba, Abubakari Atenji, Lukuzi, Valentin katikati mwa uwanja, imeondoshwa Na boss saba mgongoni ambaye ni Musa, ingizo jipya.
Hajashusha.
Musa anatafuta wapi kupita na mali. Musa weka cross, Musa imekataa, anajaribu kuidhamisha na imekataa.
Akote kunitumia mie huku
Ndora
Fazani
anafanya
anamwangia CD3 hela kose kunitumia
anamwekea Sereto wanabeti au ndio mzamini. Faida wanayo DL moja imesogezwa kabumbu katika njia za kupita, imechezwa Hida na Boaz Rodrigo Kilozo, weka vizuri kwake Elias, kiongozi wa mchezo. Sebo Lukuzi ya Balezi. Mwamuzi anasema kwamba ndio nimeacha faida, ni free kick kwa faida ya CD3 Ghetto Boys.
Ni baba. Sasa tunakifunga hapa itakutana timu gani mbele?
Pumzi ya moto imelia, lakini pia kuta limepanda, anakwenda kuzama nje,
Namba 6. Toka tiketi wao boy.
anakwenda kuzama nje 23, lakini ubao ulikuwa unasoma namba 2, lakini amezama ndani.
Toka Wanapokuwa ingiza kale.
Ule iko sawa ule.
Hapana, yule kwa sawa.
Cross kulitafuta lango, amewekwa kamba.
Sishauka we. Shauka mbona?
Valentin Chedahida, Elias Rashidi sogeza kabumbu katikati mwa uwanja, eneo la sifuri kabisa.
Ona ule naye.
Chedahida Amani Lobenga
Ala kumita maguru.
Amaguru Ingabire mwaga maji katikati mwa uwanja. Valentin fanya block, lakini mwamuzi anasema kwamba ameunawa.
Nishindwa kutembea na kaptula za hivi.
Lakini ndo na kamisa yote. Mimi na bana kapulangu mwenga kabila wengine mzima. Na kama
Nyuma ya mali ni Lobenga,
na ile na ile
weka cross katika jicho la box kule, lakini ameondoshwa kwa Hida katikati mwa uwanja. Shauka zuri kabisa, Elias tena ameipata, ameondosha Atenji. Cheza Hida Rodrigo katikati mwa uwanja, jaribu kuweka levo. Honore weka vizuri kwake Pierre, pasi nzuri huku katika njia za kupita. Valentin anapita na mali, amechezwa madhambi, free kick na kadi ya njano inakwenda kushinikizwa pale kwake Dennis Kuta ya Heriko.
Nantusumbua sana kule kule.
Free kick nzuri kabisa ambayo anakwenda kuonyesha nia ya kucheza ni
Pale pataka kupitisha balo na upitishe balo
Teddy Rodrigo.
kama uko beki usikue beki tu kuacha vyote vipita.
Pale libero hawezi muacha.
Huo unaacha kimoja, kuwe kimoja kinapita pale, kani kabumbu ende toka mtu abakie chini. Au kabumbu ibakie miguu yako mtu atoke kule. Ndio akili ya beki.
Ni pumzi ya moto pekee inasubiriwa hapo, da imewekwa pale
Hapana.
Eti niliacha kumwangusha juu ningepata kadi.
We, hapana. We kazi yako ni pale uko beki na jina, yani usipitishe yani.
Kuta ya Heriko. Free kick kwa faida ya DL moja. Dakika ya 20 ya kipindi, dakika 25 pekee zinasubiriwa kwenda kutamatisha kipindi cha pili. Free kick kwa faida ya DL moja. Meweka cross kulitafuta lango kule, anajaribu kuirejesha Degea lakini imekataa. Mali ni kwa faida ya Ingabire.
Eti tenge.
Tenge ndo wapi?
Eti mwali.
Ndo tenge huyu na mwingine
Wala mwitaji king.
Pembezoni mwa uwanja kwake Dennis.
Ana tenge.
Sogeza kabumbu katika njia za kupita.
Anavana
Elias amechezwa madhambi na Valentin.
Na Tanzania unapendaga kwafe sana. Abashevi wake ngeta tofauti na hiyo. Uwa hapa.
Wakwe.
Nafasi nzuri inatengenezwa na Lobenga, imechezwa heda
Namba 9 ametoka.
katikati mwa uwanja. Dennis amechukua kabumbu katika njia za kupita. Amani majalo marefu kabisa. Musa amekutana na Atenji.
Wale familia bana kiko na mizana nacho.
Free kick nyuma ya kabumbu ni Rashidi.
Yaani wataingia huku hivi.
Upite chini.
Huku hivi.
Rashidi anayesubiri pumzi ya moto. Rashid weka majalo kulitafuta lango, amechezwa heda, mali imekwenda kuzama nje. Mwamuzi anasema kwamba weka goli kwa faida ya Ingabire.
Ndio vinakuwaga vyao, hata wakubwa wake ndio hivyo hivyo. Na vya kuumizana.
Baraka. Ndio ya hawa ya familia.
21 ya pili.
Ingabire kwake Amani, sogeza kabumbu, imechezwa heda na Faustin,
Bambwa.
imesogezwa katika njia za kupita. Lukuzi ya Balezi ameiondosha Atenji. Pierre weka katika mwa uwanja, Honore cheza sifuri huku kwa kiingizo jipya 20 mgongoni. Pasi nzuri kumtafuta Rodrigo, lakini Dennis amecheza heda. Musa weka pasi nzuri kumtafuta Zuberi.
Au achafukage hapo.
Zuberi anamdanganya, lakini bado ni mgumu kuelewa na kushawishika. Pierre amechukua mali, ficha katika uwanja. Sebo weka level nzuri, lakini amechezwa na Atenji. Abu kamba kutafuta lango, lakini imekataa, imeondoshwa huku. Mchezo hida na Dennis. Pierre imezamisha mguu sasa, imeondoshwa na Boaz. Faustin ana surprise kabumbu pale, ficha mara vizuri Faustin ameipokea dhahabu Pierre, lakini tayari kuna kuta pale Lobenga. Lobenga
Kana mwanamke hivyo.
sogeza kabumbu mbali katikati mwa uwanja ni patupu, sifuri huku kwake Abu, baba mzazi huyu mchezaji ambaye jezi yake hutoka vile vile. Dennis Naoza
Hata pia kinakupiga.
jaribu kuondosha mali, imekutana na kuta, imekuwa ya kurusha kwa faida ya CD3 Ghetto Boys. Lobenga sogeza mali katika njia za kupita na imezama nje, imekuwa ya kurusha kwa faida ya Dennis moja.
Kanajuaga hako.
Kabumbu anakwenda kuchezwa kwa namna ya kurusha. Lukuzi ya Balezi katika uwanja kwake Rashid, ficha huku kwake Valentin, sogeza kabumbu, ameipokea Honore. Honore baba mzazi Honore wakakamba kulitafuta lango, lakini imekataa. Eneo nzuri kabisa Faustin, lakini pia Pierre tayari yuko pale. Pierre anajaribu kuficha mali. Pierre amepoteza kabumbu akiwa peke yake. Mazambi amechezwa, mwamuzi anasema kwamba weka mali chini, twende tulitafute lango la CD3 Ghetto Boys. Free kick.
Ile ni kosa pale hatari.
Yuko chini huku hali yake ikiwa si nzuri, na uangalizi wa madaktari umehitajika kwa haraka na upesi kuja kufanya matibabu ya awali.
Hakika hapa itakuwa ngumi hapa. Mimi nikiweza kupiga
Kadi ya njano nyingine inakwenda kutolewa, ameipokea Boaz kadi ya njano na nyekundu nyingine, au si nyekundu, ni kadi ya njano pekee, ni nyekundu Imetolewa kwake Boaz.
Pikipiki chapu
Kwa ukosefu wa adabu Boaz anakwenda kuzama nje.
Zawadi mbili mpaka tano.
Nani mwapewa ruhusa?
Kama ndio kula namba 2.
Alicheza vibaya.
Boaz ambaye ni mlinzi mwenza wa Dennis amepokea kadi nyekundu na amezama nje mwa pitch.
Yuko wapi?
Ni free kick kwa Huru na nafasi wanayo Deo Umoja katika namna ya kuforce kuweka heshima kuendelea.
Asha toka.
Eneo karibu na lile lile ambalo kamba ya kwanza ambayo waliipokea Deo Umoja.
Haba ya
Ameingia. Niko naikaa. Nilikuwa najinyoosha.
Baadaye simangu nitaka hivi
Oh, haikuwa kadi nyekundu, samahani kwa kutafsiri kwamba ni kadi nyekundu, ni kwa sababu mchezaji mwenyewe alikuwa amevaa kitambaa chekundu, hivyo alivyokuwa anapandisha mkono juu niliweza kuona kwamba ni kadi nyekundu ndio ulivyopanda juu. Badala yake ulikuwa ni mkono wa mchezaji ambaye amevaa kitambaa chekundu katika mkono wake.
Iko nini? Waambia toke nje.
Tayari ilitafsiriwa kuwa ni kadi nyekundu na kikuwa kitambaa brother. Ni baada ya mchezaji yule yule kuzama ndani mwa pichi, nikazani bado ni kitambaa chake ambacho amekivaa, kumbe ilikuwa ni kadi nyekundu. Anakwenda nje Boaz. Boaz
Bampige namba 5 wabo.
nje mwa pitch. Kweli ilikuwa ni kadi nyekundu, sikuona vibaya. Mchezaji amelazimishwa kutoka nje baada ya kuzama ndani mwa pitch.
Lakini ile haikuwa rouge.
Pale pale kwa vote gani pale?
Hakuna
Fote kwa ya rouge. Fote kwa jaune. Mais aliendelea kuonesha utovu wa nidhamu ndio tena
Dakika ya 36 sasa.
Beti ni mwendo wa kucheza.
Sogeza mali katika njia za kupita patupu kabisa. Abu yuko pale, cheza na Rodrigo huko Kilozo akiwa tayari ameweka ulinzi.
Ndio mwa
Abu again jaribu kuweka mali katika njia za kupita, lakini imetama nje, imekuwa ya kurusha kwa faida ya CD3 Ghetto Boys.
Kapteni alikuwa anasema dogo tulia, dogo tulia. Kapteni anasema tulia.
Nahodha Dennis, password ya 5 mgongoni, kuta ya Yeriko katika njia za kupita. Ingizo jipya 11 mgongoni, anapenya na kabumbu, amecheza cross kule, lakini tayari mali imezama nje.
Kameramani mzungu aonekani sema ameanguka.
Pokea dhahabu Atenji,
Kulia natoka kusegonde, mkumbuke hivyo.
mali imezama nje,
Na kina mbio. Kinaweza lala pale kile.
Piga kuji sasa pale.
linatengenezwa shambulizi kule, ametoka nao mbali Zuberi, nafasi bado anayo Zuberi, weka nafasi nzuri Zuberi, anayo nafasi huku, ficha mali vizuri Musa, Musa, what a goal! Musa, ingizo jipya Musa anaendelea kuiliza Deo Umoja katika uwanja mwekundu.
Wanapiga refa.
Kamba ya pili imekubali brother. Deo Umoja ameadhibiwa katika uwanja huu hapa, uwanja mwekundu. Bilombe alikula moja hapa, Fizira alikula moja hapa. Deo we ni nani usile mbili? Uwanja mwekundu. Hii ndiyo maana ya tafsiri ya uwanja mwekundu. Hapa kujawahi kutoka sare, anatoka analia mtu na anatoka mwingine na furaha.
Hakujawahi kutoka sare katika uwanja wa zone ya 9 Stadium katika ligi hii ya Kasaco TV. Lazima mmoja aliye brother. What a goal Musa. What a assist Zuberi. Deo anawekwa katika kikao cha dharura. Deo anashangahana. Deo anaangaliana, ni nini hiki tumekiona? What a celebrate. Kamba inaitwa kamba.
Celebrate ya Betro kabisa.
Kamba inasema kamba. Kamba inasema kamba. Kamba. What a vibe. Ona ku celebrate. Jamii inafurahi. Jamii ya CD3 inafurahi. Kamba nzuri kutoka kwa Musa. Usajili ambao una faida. Kisasi kimelipwa. Kisasi kimelipwa. Roho mbaya lazima ikurudie. Uchokozi una tabia ya kukurudia.
Amaguru kwa mademu.
DM moja alimkuna CD3 kwa bao 4 katika ligi iliyopita. Na yeye leo amepokea bao 2 katika ligi hii ambayo tunaendelea nayo ya Kasaco TV Cup. What a vibe. Hona furaha. Hona furaha ya watoto. Hona furaha ya kina mama. Ione furaha ya jamii ya Setra na Detroit. What a goal. What a player. Musa, usajili wenye faida. Vibe ya namna yake. Vibe ya namna yake. Uwanja mwekundu. Unaitwa uwanja mwekundu. Machinjio ni hapa. What a goal Musa. Goli nzuri kabisa ambayo inaifanya CD3 kuendelea kuwa na ushindi mnene. Unaitwa mshindi mnene. Bao nzito. Goli nzito. Goli zenye historia yake katika uwanja huu. What a goal. Ni furaha iliyoje katika jamii hii ya CD3. Ni furaha iliyoje katika jamii hii hapa. Wanafurahi kwa namna yake, wakijisemea kwamba kisasi kimelipwa. Tabia mbaya ina namna yake. Wana celebrate. Dennis, oh Dennis, baba mzazi mlinzi, electrical fence, ukuta wa Yeriko, ukuta ambao ulijengwa kwa siku nyingi sana, tunaendelea kuona faida yake. Dennis anaipambania uzi ya kijani. Dennis anailiza DE Umoja, sio umoja tena. Ni kamba mbili, sio umoja. Nyavu zimeitika. Kikao cha dharura wanakifanya DE Umoja. DE Umoja wamelazimishwa kuingia katika kikao cha dharura, kikao cha kulazimishwa, kikao cha bila mpango. Kamba imekubali. Turudi katikati mwa uwanja DE Umoja. Kisasi kimelipwa katika dimba la kihistoria, katika uwanja mwekundu, zone ya 9 Stadium huku Bujumbura. Mimi ni Ishara Update nikiongozana na Omikane Kikofia katika namna ya kukuletea mabao ya ushindi kwa namna yake katika nzito mbili ambazo hawataweza kuzivumilia DE Umoja.
Hauna nguvu, hakuna tena ile yenyewe mnaenda kucheza.
DE Umoja wamerudi katikati kwa mara nyingine tena. Hii ni kwa mara ya tatu sasa wamerudi katikati. Kwa mara ya kwanza ni katika msingi ule wa kuanza kabumbu, lakini pia kwa mara ya pili ilikuwa katika level ile ya kupokea bao la kwanza, huku ni kwa mara ya tatu kwa kupokea bao la pili. Ndiyo mara ya tatu ambayo DE Umoja wamerudi katikati mwa uwanja. Mwamuzi anasema tayari kuna madhambi. Ni dakika ya 40 sasa ya kipindi cha pili. Ni dakika 5 pekee zinasubiriwa kwenda kutamatisha dakika hizi 90 za maangamizi. Kisasi kimelipwa katika uwanja mwekundu. Weka Majalo. Honore weka pasi nzuri kabisa huku. Ingabire amechukua kabumbu taratibu, huku mashabiki nyuma ya lango wakifurahi sana.
Hivi hiyo habari.
Ingabire sogeza mali katika njia za kupita. Valentin ficha kabumbu vizuri, ingizo jipya amepenya nayo, nafasi inakwenda kutengenezwa kule, bado mali inaishi, lakini tayari kuna madhambi ametafsiriwa, ametendeka.
Shagaisha getre mwenzake anaikala kule. Kwanza sijui kama iko
Dakika za 40 sasa, mwamuzi anasema kwamba subiri. Mali imeanza, imesogezwa katika njia za kupita.
Mchezo wa heda. Musa kiongozi wa pili wa bao.
Musa ndo aliingiza.
Honore weka levo kwake Rodrigo.
Funga Musa. Musa anachezaga.
Rodrigo weka cross nzuri kule. Amaguru tayari ameudaka. Ea Amaguru. Hea Burundian. Hea Bujumbura. Amaguru good father wa Burundi. Good father wa Irakomeye. Urafuye katika uwanja mwekundu D1. Urafuye. Urafuye D1. Kamba mbili za kibabe zimekuitika. Goli nzito hautakuja kuzisahau. Amaguru anajisemea urafuye rero. Urakagwera. Kadi ya njano inakwenda kutolewa au namna gani? Mwamuzi anasemaje? Tunacheza fair play. Haikuwa kadi ya njano brother. Katika njia za kupita michezo heda mali imevishwa na Sebo, ameipokea Wilonja, kiongozi ambaye amekuwa super maestro. Atenji sogeza kabumbu kumtafuta Honore. Dennis Prosper. Dennis amecheza madhambi tayari, imesoma penalty. Penalty imekubali, ni ndani mwa box. Dennis amecheza madhambi, faida wameipata. Deo moja amepata penalty baada ya Dennis kucheza madhambi ndani mwa box. Rodrigo yuko chini. Mchezo ambao unakwenda kusoma GNG. Rodrigo yuko chini ndani mwa box kabisa, ili si la kupinga, kamba imekubali. Umoja wamepata penalty ya dakika za ukomo kabisa, huenda wakalitoa bao moja na mchezo ukasoma 2-1.
Maguru akiidaka manake
Nyuma ya kabumbu ni Rashidi, ingizo ambalo limetokea nje. Rashidi ameruhusiwa. Rashid ameluzi penalty. Amaguru amefanya saving, penalty imekataliwa. Amaguru ameshasema kwamba mrafuye, kwa mara kwamba Deo Umoja mnakufia hapa, ni getoni kwangu, mimi ni Mrundi na huu uwanja uko Burundian.
basi tayari.
Amefanya save Amaguru. Rashid ame lose penalty, mali imekuwa ni ya kurusha. Amaguru anasema kwa mimi ni ego ego ego, naangalia mazingira amekaaje.
Yeye leo atatoka tu.
Ameshasema kitambo sana Amaguru, urafuye, kwa maana kwamba unakufa. Amepokea Musa kiongozi. Musa anaitafuta kabumbu kwa kupita, amekutana na Lukuzi ya Balezi. Musa bado anaishi, kuna beto ya pamoja inaendelea kule.
Ye. Rouge sasa rouge ile pale. Lakini hata muhimu hata kadi unaona?
Mwamuzi anajaribu kutuliza pressure katika dakika hizi za ukomo. Dakika ya 44, imebaki dakika moja tu
Ona kosa tena inaenda.
Ilianza.
kutamatisha 45, aidha huenda zikaongezwa dakika kadhaa kwenda kumaliza 90 za maangamizi, huku nzito za kibabe kabisa zikihema kwa upande wa Deo Umoja. Amaguru yuko chini katika uangalizi wa wachezaji wenzake, huenda afya yake si nzuri katika dakika hizi za ukomo.
Ye. Urefa kila kakitu John, kila kakitu kadi.
Amaguru yuko chini katika uangalizi wenzake, dakika tayari 45 zimetamatika. Tunazisubiri zile ambazo ni za kuongeza.
Extra time.
Mwe penalty mwa ochwa olo.
Vibe nyuma ya goli kule.
Penalty mwa ochwa.
Ni vibe nyuma ya goli. Watu wana celebrate katika uwanja mwekundu zone ya 9 Stadium.
Guardiola nyewe.
Ni vibe iliyoje nyuma ya goli.
Hatari.
Hii itakuwa ni furaha ya wiki. Kile kisasi kimelipwa. Mali imeanza 14 na kukumbusha tu tayari dakika 45 zimemalizika, lakini ubao wa kuongeza dakika bado hatujauona. Valentin 0 katikati mwa uwanja, Rashidi ambaye ame lose penalty. Pierre weka mali vizuri kwa Kelkuzi ya Balezi, mali imepotea, amedhama nayo Sebo. Wakapasi Rula kumtafuta Zuberi. Atenji tayari anaweka ulinzi pale, imekubali. Zuberi anajaribu kuweka pressure kwa hali ya juu. Tayari madhambi amechezwa na Zuberi, free kick kwa faida ya Dengo moja. Mali imeanza 0 huko. Imewekwa pasi Rula ameipokea kama ilivyo. Dakika 90 zimetamatika huku D1 akiwa nyuma ya kamba mbili ambazo zitabaki kuwa historia katika uwanja huu wa zone ya 9 Stadium. Unaweza kuona furaha ambayo wanayo jamii ya CD3 katika kulipa kisasi ambacho walikipata katika ligi ambayo tumeiacha. Nafasi nzuri ambayo wameifanya, lakini pia hawajataka kuchezea nafasi zile ambazo walizipata. Uwanja mwekundu umefurahika, uwanja mwekundu tayari una furaha ya namna yake. Mimi ni Ishara Update katika namna ya kukuletea matangazo haya ambayo yalikuwa mazuri na utulivu mkubwa, na Mungu aliyabariki pa kutosha. Nitaendelea kuwa na wewe mpaka tamati ya ligi ya Kasaco TV Cup nikiongozana na Omikan Kikofia. Bao.
Kasaco TV, we make it happen.